Hamjambo, habari zenu wapendwa. Sawa sawa. Sasa karibu tena kwa mafundisho haya ya video hii ya leo. Naomba mnisikilize kwa makini. Nitaiweka kidogo kuwa ya mafundisho kwa watu wote ambao wana issue mbalimbali, wana matatizo mbalimbali. Basi nitaenda kufafanua tena kiupana namna ya kutumia pilipili ya Alligator pepper. Kuna wale watu ambao wameniuliza pilipili ya Alligator pepper inaitwaje kwa Kiswahili? Wapendwa, mimi sijui. Ndio maana naita pilipili ya Alligator pepper. Kwa Kizungu tunaiita alligator pepper. Sasa ni pilipili. Kuna watu ambao wamesikia sana habari zake, na kwa sababu ya manufaa yake ambao tumezungumzia, mimi nikiwa mmoja wao, na kuna watu wengi ambao wameizungumzia katika mitandao. Uchunguzi na upelelezi unapatikana kwamba ni jambo la kweli. Hii pilipili inahusika sana na inaweza kuwa na msaada mkubwa kama unaweza kupata maarifa yake na ufahamu jinsi ya kuitumia katika masuala ya afya na pia katika masuala ya maisha ya kiroho ili kutatua mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuwa yanatukumba katika maisha. Wanasayansi wanathibitisha kwamba pilipili hii ina manufaa sana katika masuala ya afya. Na pia sisi ambao tuna laini ya kiroho tunathibitisha kwamba katika kufaidika katika upande wa kiroho pia ina majibu mengi ambayo kwa maarifa ambayo unaweza kuwa umejua inaweza kusaidia pakubwa sana katika mambo mengi ambayo ni changamoto za maisha zinakuja hapa na pale, na pia kusaidia kutatua matatizo mbalimbali hata ikiwemo ya kijinsia, ya kiroho, ya nini, ya mambo mbalimbali tu ambayo yanasaidia. Sasa watu wengi wana ufahamu wa jinsi pilipili ya Alligator pepper vile ilivyo, na wengi wanaipata. Pia watu wengi sasa wako nayo. Kile kitu ambacho kimefichika kwa wengi ni jinsi ya kuitumia ili kalete majibu ambayo unataka. Kuna watu ambao wanaitumia lakini hawaitumii vizuri, hawaitumii vile inavyotakikana. Na kwa sababu haujui kutumia vile inavyotakikana, majibu yake inakuwa ni nadara. Yanakuwa ni nadiri ama nadara, kitu kama hicho. Yaani unakuta kwamba haikupatii majibu yale ambao ulitamani ama yale ambao ulisikia ikifundishwa kwamba itapeana. Na hii ni kwa sababu ya kukosa kujua vitu kadhaa. Jambo la kwanza, kukosa kujua maarifa kuihusu. Maarifa kuihusu, haujajua Alligator pepper ni nini. Haujajua pilipili ya alligator inatakana kutazamwa kivipi. Haujui kuiweka, haujui, unanunua popote tu, wewe ukienda popote unanunua. Bora umeiona unanunua. Hautaki kujua sheria zake za kuinunua. Ukiitumia unaitumia kivyovyote, unafungua tu, hutaki kujua sheria zake za kuifungua. Hujajiandaa wewe mwenyewe na pilipili yenyewe hujaitayarisha ili kupatia masuala ya kiroho. Nimeona watu wengi asilimia kama 85 walio na pilipili ya Alligator pepper hawajui kuitumia, na hivyo kwa sababu hiyo haiwapatii majibu ambayo yanatakikana. Ino mbegu haiwapatii majibu ambayo inatakikana kwa sababu hatujui kuitumia. Na jinsi ya kujifunza kujua kutumia ni jambo ambalo haliwezi wekwa tu kwa mtandao hapa kwa dakika 5, dakika 10 hizi ambazo tunaweka videos. Hili ni jambo linataka kitu ambacho tunaita seminar. Jambo la pili ni kitu ambacho kinahitajika ununue vitabu. Vitabu ambavyo vinahusu. Mimi ni mmoja wale ambao ni waandishi.
Wa hizo vitabu zinazozungumzia hii mbegu ni nini na kazi yake ni gani na inaweza saidiaje na inatumikaje, na ukitaka majibu fulani unafanya nini na nini, unatumia mbegu ngapi, wakati gani, siku gani, masaa gani na gani, ukiwa vipi. Unaona, mambo hayo yote lazima uweze kuyapata, na ni jambo ambalo la kusikitisha sana kwamba mtu anapoitumia alafu anakosa kupata yale majibu, anaanza kutukana elimu yenye tunatumia kiroho ya Kiafrika kuhusiana na hizi mbegu. Sasa anaanza kusema hizi ni vitu vya fake, ni mafundisho fake, ni vitu ambavyo havifai, ni vitu kwa sababu ulijaribu na mwingine alijaribu alafu akapata matatizo mengi mengi zaidi. Na nimewahi kuambia kuna mtu alijaribu akawa wazimu, kuna mtu alijaribu nyumba yake ikachomeka, boma lake. Kuna boma familia ingine walijaribu kuitumia wakaachana, mke na mume wakaachana. Kuna mtu alitumia biashara ikaharibika. Sasa angalia, iwapo utatumia chombo ambayo kina uwezo kama hiki, ni lazima uwe na maarifa yake, uwe na ufahamu zaidi namna ya kukitumia, kwa sababu jambo kitu ni kina nguvu sana kujibu maswali ya watu ama kutatua matatizo fulani. Haimaanishi kwamba kitatumika tu ovyo ovyo. Ukitumia tu ovyo ovyo kinaleta majibu. Ageta pepe, hii pilipili ni pilipili ambayo inajulikana katika Yoruba tunaita ata. Ata inamaanisha kitu ambacho kinangojea amrishwa, kinaamrishwa ambacho kikienda mahali ambapo kimeamrishwa kwenda akiwezi kurudi bila majibu. Ndiyo maana ya jina ata. Unajua inaitwa ata. In Igbo, katika Igbo Nigeria tunaita Osioji ama Osioji. Ata ni Yoruba. Hausa wanaita Aduruku. Hizi ni mbegu, ni majina za makabila za Nigeria kule. Ni kwa sababu ninyi hii mbegu mara nyingi inapatikana kule, inapatikana West Africa na inamea sana huko na inapandwa huko sana, ndio inapatikana ikisaplaiwa katika dunia mzima, hata kwenu Uganda ama Tanzania ama wapi, nchi yoyote ukipata kwamba iko ni sawa, lakini katika wingi na inatambulika sana katika Afrika Magharibi. Sasa inamaanisha ni roho, ni kitu ambacho kinangoja tu kuamrishwa, hata kinangoja kuamrishwa kiende na hakitarudi bure. Ni nini ambayo tumeona kitu kama hiyo katika maandiko? Ni Isaya 55 mstari ule wa 11. Mungu anapozungumza kiunabii, anaposema kwamba neno langu likitoka kinywani mwangu haliwezi kurudi bure, bali linaenda na kutimiza makusudi ambao nililitumwa nalo hufanikiwa. Sasa chochote ambacho ni kizuri kama mbegu hii, ikiwa utaitumia vizuri, matokeo utayaona. Ukiitumia vibaya, itaharibu mambo. Chochote ambacho kina uwezo wa kubariki kina uwezo wa kulani. Kila ambacho kina uwezo wa kubomoa, hicho kitu kina uwezo wa kujenga. Unanielewa? Lakini sasa hii si kwamba haina maana, si kwamba haifai, si kwamba kuitumia ni ushirikina ama uchawi. Wachawi walio na uwezo na knowledge na maarifa ya uchawi wanaitumia na mambo ambayo wanataka inafaulu. Wale ambao wana maarifa ambayo ya mazuri kama sisi tunaitumia na mambo mazuri inafanyika kwetu. Unanielewa sasa? Walio na maarifa ya mabaya wanaitumia na inafanya mambo mabaya kwa sababu ni chombo tu kinatumika na watu wote. Sasa unaweza kuitumia mambo yakawa magumu, vitu vikaharibika, ukaitukana, ukasema hao wahubiri au mtu Tayo ni bure, azungumza vitu ambavyo haviko.
Mwingine nilipokuwa nasema nataka mahali pa kununua uwanja ili tuweke maeneo pa kuabudia, podium center ya watu kusanyika. Mwingine akanitukana, kaniambia nenda katumia algeta pepe upate. Sasa mimi nilifanya makosa kuwafundisha elimu ya algeta pepe. Nikikufundisha, kwani kuna wewe hujaiona mtu ana bunduki na ina marisasi na anauawa na mtu aliye na kisu? Hujaiona? Hujaona daktari ana madawa na ana maarifa yote atibu watu kutoka mbali, lakini yeye anakufa kwa magonjwa ambao ni kidogo sana, ambaye hata clinic officer anaweza kumsaidia. Unaambiwa Waswahili, nyinyi Waswahili mnasema mganga hajigangi. Kuna mambo ambayo nitawaomba msaada, msimame na mimi, na kuna mambo ambayo nitawasaidia maarifa haya hizi, na kuna vitu ambao najua na kulingana na taratibu za hizo vitu hauwezi ukajifanyia, inabidi ufanyie wengine, au wengine wafaulu, nao wengine nao wasimame na wewe katika mambo mengine. Unaelewa? Mhubiri kwa mfano kanisani, mfano hafaa kuhubiri akijiletea watu, akimpa pesa, akimfanyia nini. Anafaa kurelease baraka za kiroho katika maisha ya watu, nao watu wanarudisha vipawa vinavyoonekana, zawadi zinazoonekana katika maisha ya huyo mhubiri. Lakini mhubiri hawezi simama kwa madhabahu aseme, naomba mninunulie gari, naomba mnijengee nyumba, naomba mninunulie, mnilipie watoto wangu shule. Naomba hiyo. Hapo mahali si kazini pa kufanya hiyo. Hapo mahali ni elimu ya kujulisha watu wa Mungu, kujua Mungu, kuwasaidia kuelewa Mungu na kuwasaidia kushinda mapepo na kuwasaidia kushinda laana na kuishi maisha ya utaua na maisha ambayo itawafanya wafuzu kuwa na Mungu. Alafu wao kwa sababu wanakaa kwa mwili, wana vipawa vya mwilini, wanabariki huo mhubiri navyo. Sasa ndio vile tulivyo. Nikikwambia nataka kujenga mahali, unafaa kuleta hela yako. Usianze kunitukana, nenda kakula algeta pepe. Nenda ukaseme hivi kwa sababu ati nimefundisha algeta pepe. Mimi sijakukasirikia, lakini nakufundisha si tabia nzuri. Kila mtu anafanya kile Mungu amemuita. Hasa nimekufungua macho hapo kidogo, ujue kwamba kuna vitu ambavyo hatuwezi kujifanyia, tunategemea Mungu atumie nyinyi ambao tunawafundisha, ndio nyinyi msimame na hizo kazi ziweze kufaulu. Sasa kwa mfano wewe unaona kuinunua, haufai kununua tu popote. Angalia vizuri, algeta pepe hizi ziko aina mbili, na kuna wakati watu wanapambana kutafuta hii mbegu, wakati nimefundisha Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi na mataifa mengi ambao wanasikia Kiswahili kwa hii channel, wamenifuata kuniuliza, wengine wamenitumianga picha, ndio hii, nasema sio hiyo, ndio hii. Sasa ujue kuna nyingi sana vitu vingi ambavyo vinafanana na hii mbegu kama algeta, na kwa ufahamu wangu wenye najua algeta pepe ziko aina mbili, si maumbile lakini aina, two types of algeta. Ya kwanza ni ile inaitwa native one, yani ya kienyeji. Ya kienyeji ni ile inamea yenyewe vichakani, haijapandwa na mtu, haijapaliliwa, inamea yenyewe, inapatikana zinamea tu kiasili tu, inamea na ni algeta. Hiyo inaitwa native algeta pepe. Alafu kuna pilipili ya algeta ambayo inapandwa, inapaliliwa, inatunzwa. Sasa ukichukua zile ambazo zinamea zenyewe, alafu unapanda mbegu yake kiasili tu, alafu unatunza, bado ni za halali, ni native, bado ni za kiasili. Lakini ukichukua mbegu zake alafu uanze kupanda, ukiweka mbolea, ukifanya vitu vingi na kuweka maridadi mwingi, ati ndio zizae sana, ati sijui nini, basi hapo sasa inageuka inakuwa ni agric one, ile ambayo ni ya kiagriculture. Sasa haitakuwa na matokeo mazuri katika masuala ya kiroho, lakini hii ambayo imemea yenyewe vichakani itakuwa na majibu mazuri sana sana ya maswali ya kiroho. Sasa ninapozungumzia algeta, huwezi nyinyi sijui kama mnajua wa Nigeria, wa Ghana na watu wengi kutoka West Africa kule Wanapoona kitu kinaenda market, wanaweza kutengeneza hata vitu vyovyote havina maana wakaweka kwa market. Wananunua hizi wanawauzia na ni fake, na wanajua hazitafanya hiyo kazi. Mtu anachukua apple bo, anapiga piga miti ile, anatoa, anaandika hii ni apple bo, anakuja kuuza. Sasa hao ni watu ambao si wa kiroho. Sasa the right person, mahali pasawa pa kununua Algeta Pepe ni wapi? Mahali pasawa pa kununua Algeta Pepe ambao ni original, number one, spiritual market. Kuna soko la kiroho. Hapa Kenya sijaona soko la kiroho, lakini mara nyingi soko la kiroho lenye najua liko Zimbabwe, Nigeria, Ghana na Cameroon. Alafu kile kitu najua hapa Kenya iko ni maduka ya kiroho, maduka ya kuuza vitu vya kiroho. Maduka hayo machache machache sana, kama hata hapa Mombasa ziko kidogo, na wao wenyewe hawajui kwamba hii ni spiritual shop. Wao wenyewe hawajui kama ni maduka ya kiroho. Hivyo wanagaa ovyo ovyo, wanaishi ovyo ovyo na hizo vitu wanauza, lakini ukienda kwa hiyo duka ukiangalia tu hivi unaona wako na hii, wako na hii, wako na, lakini wao hawaelewi kwamba hata wakati unanunua hiyo unaenda kufanyia nini. Sasa wanavihando hivi hivi, wanaviuza hivi hivi, wanaviweka ovyo ovyo. Sasa havina uwezo wa kusaidia mtu. Sasa mahali pasawa pa kununua bidhaa vya kiroho na mbegu kama hii ni katika spiritual market, soko la kiroho. Mahali pa pili ni kuna, kwa sababu kwa spiritual market wale wanauza ni spiritual people, wanajua wametengwa kuuza vitu hivyo. Jambo la pili, ununue kwa mtu wa kiroho. Kama ofisi yangu sasa, vitu ambavyo natuma vya kiroho kwenda kusaidia watu, hizo ni vitu ambavyo vinalindwa vizuri, vinajua mahali pa kuweka, tunajua mahali, tunajua ni nani anatakana kuguza, nani hafai kuguza, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatumika kiroho. Sasa geta hii, wengi wengine pilipili hii wananua kwa Amazon, vinafungwa na wanawake wengine wanafanya kwa Amazon, wanakufungia hizo package, wanakutumia. Wengine wako kwa mwezi, wako kwa hadhi, Wako kwa hadhi yao ya nini, ya mwezi. Unaona, wanakufungia hizo vitu alafu wanakutumia wewe. Unafikiria itafanya kazi gani? Imechafuka tayari, imeshashikwa na watu ambao hawafai kushika. Pilipili hizi zina sheria, mambo ya kiroho yana sheria, bidhaa ambazo tunauza vya kiroho vina sheria. Ukienda kinyume utaanza kulaumu Tayo, hata kama nimekutumia na kuambia usifanye hili, usifanye hili, unaenda kinyume nayo, alafu inapoteza udhamana, na wewe mwenyewe umelipia pesa nyingi sana. Wewe unaelewa pesa vile ni ngumu kupata, unalipia pesa nyingi mpaka unalipia hata ile fee ya kutuma. Alafu nikikwambia maarifa haya, jamani, Mungu akusaidie. Na ndio maana mnatakana kufundishwa elimu ya kiroho, muwe watu wa kiroho, ndio mshinde sana majaribio ya duniani. Mimi najua wengi ambao wanachafua hizi vitu na kuharibu hata mielekeo ambayo tunawapa kutumia sabuni za kiroho, kutumia bidhaa vya kiroho, usifanye hivyo, alafu wanaangukia kufanya. Wengi ni kurogwa, anarogwa ili wasahau zile sheria, alafu waingie katika hiyo mitego. Ndio maana mnakosa kupata majibu. Sasa ukinunua unaweza kuuliza mtumishi, mahali pasawa pa kununua ni wapi? Kwa mtu wa kiroho ama kwa soko la kiroho. Jambo la pili, ununue ile ambayo ni native, maana mtu wa kiroho utamuuliza, atakuuliza unataka yenye natibu tu mambo ya magonjwa na kiroho, mambo ya magonjwa, mambo ya afya, ama unataka pia ile inafanya kazi pia kiroho. Jambo la pili, watakuuliza unataka kwenda kufanyia kazi ya kiroho, ni wewe ndio unaenda kufanya ama ni mtu mwingine? So ajue vile anakuuzia na vile hiyo kitu utaelekezwa ndio ikusaidia. Sasa ukishaipata, jambo la pili, namna ya kuizika. Ukizika unaweza izika siku 3 ama siku 7 ama 14 ama 21. Inategemea unataka kufanyia kazi gani, ndio inategemea utazika kwa siku ngapi na utazikaje. Namna ya kuzika na siku za kuzika mbegu hii ili kuifortify, kuitayarisha ifanye kazi kiroho, Inategemea ni nini unataka kufanya kazi nayo. Jambo la pili ambao uelewe katika hiyo ni kwamba ni lazima ujue kwamba unajiandaa. Kama umeoa ukae mbali kidogo na mkeo. Kama umeolewa ukae mbali na mmeo, kwa sababu umeanza kujiandaa siku 3 kabla hujaenda kuzika. Na ukienda kuzika utoe viatu na uzungumuze majina yako kwa mbegu hii kabla hujaweka kwa mchanga, na useme kila ambacho unataka kufanyia. Ukimaliza ndio sasa uzike pale, ufunike, alafu uondoke. Uishi kulingana na vile inavyotakikana, ili mpaka siku ile ujue umeanza kazi, umeanza kuandaa mambo fulani ya kiroho. Mambo ya tendo la ndoa kwa ndoa, hilo tendo linasaidia kwa mambo fulani na kuna mambo haisaidii. Kuna vitu fulani vya kiroho haina shida, hata ukifanya unaweza kuendelea na mwenzako mkawa sawa, lakini kuna vitu fulani, huduma zingine inabidi ujitenge. Unajitenga si kwa sababu ni mbaya ama si kwa sababu wewe ni mbaya, unajitenga kama sheria ya kudumisha hiyo. Kumbuka maneno ni mfano tu nakupa. Siku moja wana wa Israeli wakamwambia wataka kumuona Mungu, wataka Mungu awazungumzie. Bwana akamwambia Musa, nenda kawaambie wafue nguo zako siku 2 na wajitenge na wanawake, na siku ya tatu wakuje kwa mlima, nitawaona hapo chini. Unakumbuka hiyo? Sasa si kwamba kujitenga na wanawake kwamba alikuwa anasema wanawake ni wabaya. Ilikuwa ni kujitenga kwa tendo la ndoa, lile tendo la ngono. Wajitenge ili wawe wasafi. Maanake lile tendo mara nyingi kwa masuala ya kiroho mengi, lile tendo huchafua. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinahusika wakati unafanya lile tendo. Maroho fulani yanapita. Sasa mwenzio anaweza kuwa hayuko katika level kama yako. Mwenzio anaweza kuwa amebeba madhabahu fulani na wewe una madhabahu fulani. Sasa unataka kufanya huduma fulani na unakutana, unachafuliwa. Unaweza kutakasa mwenzako ama unaweza kuchafua mwenzako kupitia kwa hilo tendo. Kuna mambo unaweza mpatia ambaye alikuwa hana, yakaenda kuzuilia ile kazi iko mbele yako ama yakaharibu. Na kuna mambo ambayo anaweza kukupa ikawa ya faida. Sasa ni vizuri uwe na mtu mwalimu mtaratibu atakaye kuongoza kiroho. Ama nilikuwa naomba wahubiri kama wangeweza kunikubali wasikilize mafundisho hao, wakae kwa masemina, waje waniulize maswali, nifundishe, wakiinua mikono waulize maswali yote ili waone kama kweli ili jambo linakubalika ama likubaliki. Mafumbuzi haya yanaweza kuwa ya kweli, si ya kweli. Kutumia vitu kama hivi si dhambi, ni maarifa ambayo yanaweza kusaidia mwili wa Kristo pakubwa. Inaweza kusaidia wachungaji kwa makanisa, maafya zao, ndoa zao, biashara zao, kazi ya mikono ya washirika, kusaidia washirika, hata washirika wengi tukifunguka. Mimi kwanza kwangu Nairobi nitaanza kufundisha hii. Nairobi ninakuja na Nairobi ninaweka madhabahu. Na ninataka kuanza kufundisha elimu hii. Itakuwa ni semina, itakuwa si kanisa. Itakuwa ni mikutano ambayo ni preparation za kufundisha tu watu waweze kujijua na waweze kuandaa. Lakini wakifika kwenda kanisa, waende makanisa yao. Waende waabudu Yesu, waende wamwamini Yesu, waende wamtafute Yesu, waende nini. Alafu ikifika kufundisha mambo yanayohusu kuchangamoto, kutatua mambo na matatizo mbalimbali katika maisha, waje kwa hiyo center. Niwape elimu za maisha, niwape elimu na vipengele vinavyotumika katika masuala haya ili waweze kuelewa, kujinasua. Maana hata wengi wako katika makanisa hiyo wanafundisha tu kwenda mbinguni peke yake, lakini hawafundishi namna ya kuhepa vitu ambavyo wengi wamechafuka. Sasa hata ukisoma Ayubu 11 ule mstari wa 12 nasema hata mpumbavu anaweza kuwa mwenye hekima, japo kuwa mwanadamu huzaliwa kama mtu, mbwa mwitu, Punda mwitu. Lakini inasema vitu vinne, inasema lakini hata wewe ukiweka moyo wako kwa uadilifu na umnyoshee Mungu mikono yako, na kama kuna uovu mikononi mwako weke mbali, na usikubali upuzi kukaa hemani mwako. Mstari wa 13 na 14. Basi nasema vitu hivyo vinne vikiondoka kwako, na namna ya kuondoa hiyo vitu vinne ni kudili na moyo, cleansing, namna ya kujiweka sawa.
Hizi vitu ni za muhimu. Sasa unaona imefika 24 minutes na bado kuna elimu nyingi ambayo natamani kuwafunulia namna ya kutumia. Sasa sijasema, nimesema tu namna ya kuzika peke yake. Mungu awasaidie. Tusitukane maarifa na ufunuo ambao Mungu ametupa kujisaidia kujinasua na mitego ya wazungu. Ninyi wengi mnaona kama mimi nikuulize, mtu ambaye alikuwa amekuweka mfukoni, amekufanya mtumwa, alafu akimaliza kufanya mtumwa tu umejinasua, uko huru, sasa anakupa kitabu, anakuambia hichi kitabu soma yale maneno yako hapo na utembee nayo. Are you sure kwamba huyo mtu anakupenda? Ati sasa amekupenda, alikuwa amekuweka kwa mfuko, ukapambana ukatoka kwa mfuko ukawa free, akatafuta kitabu akakupa, akafunga akili yako, wewe uendelee kufuata mambo ambayo yako kwa hiyo kitabu peke yake. Tufunguka akili bwana. Mungu hakai kwa Biblia, Mungu anakaa katika mioyo ya watu. Mungu hakai kwa hiyo kitabu, Mungu anakaa ndani yako. Na njia za kutafuta Mungu si Biblia peke yake. Njia za kutafuta Mungu ni nyingi. Biblia ni njia ya ni kitabu ya mafunuo ya mambo ya Yesu. Biblia inazungumzia mambo ya Yesu kutoka Genesis mpaka Revelation. Ni mambo ya Yesu peke yake kuhusu mwanadamu. Ni mambo ya Yesu. Lakini njia za Mungu ni nyingi. Hata Mungu mwenyewe ana majibu kwa swali moja peke yake. Mungu ana majibu kama 2000 yenye anaweza kujibu kwa swali moja peke yake. Sasa hategemei Biblia peke yake ndiye akujibu. Kama wale mnaniuliza iko wapi kwa Biblia? Wewe unajua kila ambacho Biblia inasema Yesu alifanya kwa miaka 3.5. Biblia inasema mambo yale alifanya yote na yale alifundisha yangeandikwa katika vitabu, hayangetoshea hata makaratasi ya dunia. Hiyo hiyo Biblia unasema hiyo. Na Yesu mwenyewe anasema mahali ya kwamba angali ngali ninayo mengi sana ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini atakapokuja Roho Mtakatifu atawaongoza kwenye kweli yote, naye atasema, hata nena yaliyo yake, lakini atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Mama ambayo nawafundisha hawapotoshi. Haya mambo yatawanasua kutoka katika mtego. Jifungueni mioyo na mjiandae, siku ni za mwisho. Tuandae na tuwe na nafasi ya kujitayarisha. Tuone kama kabisa hatutatoka katika minyororo na mitego hii ya kudanganywa mashetani kila wakati, mapepo, madhabahu za ukoo, madhabahu za nini. Tutatoka ndani, tuwe na elimu inayoweza kutuokoa. Wacha Mungu wa uzima abariki. Tumia kama unaofahamu. Nunua kitabu kutoka kwangu, soma hiyo vitabu. Wale mnaelewa Kiswahili peke yake, mnitumie orders nifanye utafsiri kwa Kiswahili zote niwapatie. Mungu awabariki. Tuonane kwa video ingine.